Habari mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Michezo Mubashara. Zimesalia siku 252 kukamilisha mwaka wa 2021. Leo ikiwa ni Aprili 23 mwaka 2021, ambayo ni siku ya 113 katika mwaka wetu huu. Sisi kama Michezo Mubashara tumeamua leo tujikumbushe matukio ya kimichezo yaliyotokea siku kama ya leo, na ungana nasi katika safari hii tunapokupitisha katika maeneo mbalimbali ambapo historia ya soka iliwekwa. Aprili 23 mwaka 1904, klabu ya Manchester City walishinda taji lao la kwanza wakichapa Bolton Wanderers katika fainali ya kombe la FA. Shukrani ziende kwa Billy Meredith aliyefunga goli la pekee katika mchezo huo wa fainali, japo wengi walisema kuwa alikuwa ameotea. Tarehe kama ya leo mwaka 1991, sura mpya inaonekana katika kikosi cha Ajax Amsterdam wanapoichapa Sparta Rotterdam kwa ushindi wa bao 1-0 chini ya uongozi wa kocha Louis van Gaal. Huyu hakuwa mwingine bali alikuwa ni kipa aliyetokea kupendwa na watu wengi, Edwin van der Sar, ambaye alicheza michezo 312 katika klabu ya Ajax kabla ya kutimkia katika klabu za Juventus, Fulham na Manchester United katika miaka yake 20 aliyocheza soka. Tarehe hii hii mwaka 2003, Ronaldo de Lima anaichakaza Manchester United. Manchester United japokuwa waliibuka na ushindi wa bao 4-3 katika robo fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya, lakini walishindwa kuendelea katika hatua ya nusu fainali kutokana na aggregate. Ronaldo de Lima alikuwa katika ubora wake na alitupia hat-trick katika mchezo huo, na wakati anafanyiwa substitution, wachezaji na mashabiki wote katika uwanja wa Old Trafford walisimama kumpigia makofi gwiji huyo anapoondoka uwanjani. Hapo mwaka 2006, Marlon Harewood anawapeleka West Ham katika fainali ya FA baada ya kufunga bao la ushindi katika mechi yao ya nusu fainali walipocheza dhidi ya Middlesbrough. Walienda kukutana na Liverpool katika mchezo wa fainali. Shukrani zimwendee Steven Gerrard aliyefunga bao la kusawazisha katika dakika za lala salama za mchezo huo na kuwafanya Liverpool waibuke kidedea katika dakika za nyongeza za mchezo huo. 2013, tarehe kama ya leo, Bayern Munich walifanya dunia nzima isimame. Ile Barcelona ya Pep Guardiola iliyokuwa ikitisha, iliyokuwa ikiogopeka, iliyokuwa ikishangiliwa na watu wengi na vijana wengi kwa kipindi hicho, ilidhalilika mbele ya kikosi cha Bayern Munich katika msimu wa mwaka 2012-2013 katika ligi ya mabingwa ya Ulaya hatua ya nusu fainali. Katika mchezo wa awamu ya kwanza ambao ndio ilikuwa tarehe ya leo, Bayern Munich waliibuka na ushindi wa goli 4-0, na katika mchezo wa marudiano Bayern Munich alishinda tena kwa bao 3-0 na kufanya aggregate ya mchezo huo kuwa bao 7-0, na haikushangaza kuona Bayern Munich wakitoa ubingwa wa ligi ya mabingwa Ulaya kwa msimu huo. Tarehe hiyo hiyo mwaka 2014, Real Madrid wanalipa kisasi kwa ajili ya vilabu vya Hispania. Real Madrid wanaichapa Bayern Munich bao 1-0 katika nusu fainali ya ligi mabingwa Ulaya usiku huo mwaka 2014, kabla ya kwenda kuwachakaza Wajerumani hao goli 4-0 katika uwanja wa Allianz Arena, wakirudisha heshima ya vilabu vya Hispania iliyokuwa imepotea katika michuano hiyo baada ya kutia huruma katika msimu uliopita. Pia Real Madrid walienda kuwa mabingwa katika msimu huo. Mwaka 2017 tarehe kama ya leo, Alexis Sanchez anaizamisha meli ya Manchester City katika hatua ya nusu fainali ya FA baada ya kufunga goli katika dakika za nyongeza za mchezo huu lililopeleka Arsenal katika fainali. Katika mchezo wa fainali, Arsenal walifanya comeback na kuwachapa klabu ya Chelsea bao 2-1 na kuibuka mabingwa. Usiku wa Aprili 23 mwaka 2017, Lionel Messi anawaliza mashabiki wa Real Madrid. Mchezo wa El Clasico, yani mechi kati ya magwiji wa soka nchini Hispania, yani Barcelona na Real Madrid, ulionekana dhahiri ukienda kuisha kwa sare ya goli 2-2. Zikiwa zimebakia sekunde 8 na kila mtu akiamini kwamba siku hiyo hakukuwa na mshindi, Lionel Messi alionyanyua mashabiki wa Barcelona kwa kufunga bao la ushindi. Shukrani zimwendee Sergio Roberto aliyetoa pasi ya mwisho kwa Lionel Messi. Katika kushangilia bao hilo, Lionel Messi alikimbia katika jukwaa walilokuwa wamekaa mashabiki wa Real Madrid na kuvua jezi yake akiwaonyeshea sehemu iliyokuwa imeandikwa jina lake. Hapo mwaka 2016 rekodi mpya inawekwa katika klabu ya Manchester United. Hii ni baada ya Antonio Martial kufunga bao la ushindi katika dakika ya 93 kwenye mchezo wa nusu fainali dhidi ya Everton na kuifanya Manchester United kuwa imeshiriki jumla ya fainali 19 za michuano ya FA Cup pale nchini England.
Usikose kusubscribe katika chaneli yetu ya Michezo Mubashara kwa habari na stori mbalimbali za michezo. Sisi tupo kwa ajili yako. Asante.